Mtakumbuka miaka takriban kama 7 watumishi wa umma wote mlikuwa hamjapata haki ya msingi ya kupandishwa madaraja, lakini alipoingia madarakani mpaka mwezi huu Septemba, karibu mwaka mmoja tu na kitu, watumishi 262,008 wamekwisha kupandishwa madaraja. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Na serikali inatumia takriban bilioni 58.3 kila mwezi ili kulipia mishahara iliyopanda kwa kuzingatia madaraja. Lakini mmeona bajeti ya mishahara mwaka huu Mheshimiwa Rais ameiongeza mpaka trilioni 9.7, na hiyo yote ni kuwajali watumishi wa umma. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ni lazima hilo tulitambue. Kwa mwakani bajeti ya mwaka 2022/23, watu wengi walidhani hiyo ni nguvu ya soda, lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu anatusimamia kila siku kuhakikisha tunatekeleza maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais. Bajeti ya serikali, Rais ameamua kutenga tena fedha ya watumishi 120,210 ikiwemo nyie watumishi wa madaba ili muweze kupanda madaraja kwa wale ambao hawajapanda madaraja. Hiyo pia imetengwa kwenye bajeti. Na kikubwa mtakumbuka tulikuwa na watumishi 67,000 mwaka 2015, 16, 17 ambao walikuwa na barua za kupanda madaraja, lakini barua zile zilifutwa na walikuwa stranded, hawakupanda tena madaraja. Naomba niwahakikishie chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Rais ameagiza watumishi wale wote wapandishwe madaraja. Na nilipokuwa nakuja kwenye ziara hii nimeangalia taarifa za mfumo wa hali ya watumishi na mishahara. Watumishi wale wote wameshapanda madaraja, wana tatizo moja. Madaraja yamepandwa, lakini ngazi zao za utumishi zinatofautiana miaka kutoka mtumishi mmoja mpaka mwingine. Naomba niwaambie na niwape habari njema, Mheshimiwa Rais ameagiza tuwaseleleshe wote wapangwe kwenye madaraja yanayotakiwa na wawe sawa.